Tuanze kwangu mimi binafsi. Mimi kwa kweli ni kitu ambacho I've been through it, nishai kupitia, lakini ninaweza kusema kina faida chache na hasara nyingi. Kuna mtu alitoa hiyo comment and I agree with that. Lakini mwisho wa siku ni maamuzi yako binafsi. So kwenye maisha ya mahusiano na mtu ambaye yuko na ndoa, you can get everything, anything, lakini kuna vitu ambavyo ni very yani kuna vitu ambavyo ni vidogo, unaweza ukavichukulia ni vidogo, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda vinaanza kukukula. For me nilikuwa naona kawaida, lakini later on nikaona hapana, ni ujinga, kwa sababu kwanza hakuna kitu kinaumiza kama unakuwa restricted, yani kwamba una muda wa kufanya kila kitu, una muda wa kuwa na mtu, una muda wa kuongea na mtu, una muda, yani you're not so free, una muda na una namna ya kufanya hivyo vitu. Nilihisi ni maisha ya kitumwa at some point. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kadri siku zinavyozidi kwenda vinakuwa havi make sense tena. Kwa mfano, labda uko na mtu anapigiwa simu na mke wake, alafu naambia shh. That she part means yani ni disrespect. Kwa hiyo mimi siku zilivyozidi kwenda nikaona nichague heshima yangu rather than anything I was getting. Kwa hiyo mwisho wa siku you have to choose between two, upate unachotaka kupata from the person au ubaki na utu wako na heshima yako. Alafu mi nilikuwa naumia na najiuliza like what's so different ambayo mtu mwingine, mwanamke mwingine apate hiyo heshima, mi nakosa, kwamba mimi nina kasoro gani ya kusema hii wewe you don't deserve kupata the same respect, eh? Kwa hiyo alafu niligundua kitu kingine kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda, si mnakuwa tayari mshakuwa na mahusiano, kwa hiyo mnazoeana na mwanaume tayari anaanza kuzoeana wewe, so haimaanishi kwamba ataacha labda kukupenda au kuendelea kuwa na wewe, lakini anavyoanza kukuzoea wewe ambaye sasa ni side chick, kama ndo ulikuwa wa kwanza, unapanda cheo kutoka kwenye side chick unaenda kuwa mke msaidizi. Of course ni hatua. Alafu sasa anapatikana side chick mwingine. Kwa hiyo bwana bwana, ile maana nzima ya unakuwa tena hauko wewe kama side chick, yani unakuwa sasa wewe unaanza vita hizi mbili, kupigana na mwenye nyumba, kupigana na waliofuata nyuma yako. Tena nianza kupigana na wengine wanaofuata. Si bora uamue sasa kuwa tu mwenye nyumba ambaye unajua vita zako ni za hao tu walioko nyuma yako, lakini mbele yako hakuna mwingine. Hivi wewe mbele upigwe, nyuma upigwe, we kuweza. Lakini kitu kingine niligundua ni kwamba it doesn't matter unapendwa kiasi gani, upewe hata mji, hata upewe nini, una kiasi cha heshima you always lack. Yani kuna respect fulani hivi hautoipata, yani hata iweje, and that is so painful unless wewe umeshaamua tu maisha yako ni ya kujitoa mwanga, lakini unaweza ukahisi hivyo, lakini moyo wako
Ni tu utaikosa, yani utaikosa kabisa, unachukuliwa tu kabisa, ah, Skimada, I hate that name anyway. Yeah. Kwa hiyo nikaja kugundua ni yani hiyo heshima hawezi kukupa mtu mmoja peke yake. Ndio atakupenda mtu mmoja, lakini in order for you to get that respect inatoka sehemu kubwa ya wa. Sasa tuje kwa wale ambao wameenda hatua ya mbele kidogo ya hadi kuanzisha familia na watu wa aina hiyo. Mimi kwa kweli hapo kidogo akili yangu iligoma, ilibidi niwaze. Niliwaza kama mimi tu ninaona nakosa heshima kiasi hiki, kuna vitu nahisi I don't like. Je, kwa kizazi changu itakuwaje? So at some point Sio mbaya kufanya, wala sio dhambi, and I'm not judging kwa ambao pengine mshapita hiyo sehemu. It depends, mwisho wa siku ni moyo wako, unahisi una amani, do it. Lakini mimi nilisema Mungu anusuru, kwa sababu we all understand kama kitu wewe mzazi kinakuumiza kwa asilimia fulani, kikitokea kwa mtoto wako it hurts even more. Kwa mimi niliona kabisa kwamba there's no future here. Ni kitu ambacho you started unaware, yani umeanza tu kuchukulia poa and later on vitu vinakuja hivi. So sikutamani kufika kwenye hiyo stage kabisa, japo ahadi zinakuwaga nyingi nyingi na zinatamanisha nyie, wewe ni pagumu kuparuka hapo, pagumu sana. And ukiachana na ahadi, kama wengi ambao wamesema, saa nyingine you fall in love with the person, kwa hiyo unajikuta unatamani kutengeneza vitu vya kuendelea kuwafanya muwe attached. Lakini ukiacha yote hayo, kwa binadamu wa kawaida kabisa, kwa binadamu wa kawaida, kama una roho ya kibinadamu, ile situation inakufanya unakuwa guilty masaa 24. Yani roho yako tu iko juu juu, yani you just feel bad. Yani una sijui labda watu tunatofautiana. Yani mpaka at some point ikafika nikasema, then why am I doing this? Mbona yani unapata raha za muda kidogo, lakini muda mwingi ni uko juu juu, yani akicharuka kule mwenye nyumba, yani mnacharushwa wote. Na bwana asikufiche mtu, hawa watu wanapenda wake zao, mama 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 mama.
It's either wanawapenda kutokana labda na historia, kwa sababu wengi wanakuwa wametoka nao mbali, au wanawaheshimu. Lakini ukiangalia kwa akili ya kawaida, kama humpendi mtu huwezi kumheshimu. So wanawapenda, wanawapenda. Yani kule mwenye nyumba akicharuka, yani hata wewe tena mnakuwa hamna amani, yani ni kama mnacharua wote.
Now tuje kwenye jinsi gani unaweza uka-avoid hiyo situation. As I said earlier, niliongea hii jana, sio kwamba hii kitu inaweza ikaisha duniani, wala hata tusijipe moyo. Ni it's for you to decide unataka kuwa upande gani, lakini haiwezi kuisha, itakuwepo, itaendelea kuwepo na itaendelea kuwepo. So ni wewe tu kuamua unataka kuwa upande gani. Mimi it reached a point nika decide, nikasema no, this is not my path, nitaanza upya. Na how niliweza kutoka hapo, kwa sababu kwanza mi nilikuwa nikitaka ku move on napata vitisho sana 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 sana. So I had to fast. Nilifunga siku 21 nakumbuka, na nilisali kwa kufunga siku 21. So unaweza lakini pia kama unahisi uko kwenye that situation and you're okay, una amani moyoni, vitu kama kushiishwa havikuumizi, vitu kama unaona mwanamke mwenzio kaekwa DP, wewe uko tu unashangaa shangaa macho dadeki, havikuumizi. Vitu kama kuambiwa mtoto nitahudumia lakini asijulikani na familia na nini, havikuumizi. That's very okay, unaweza ukaendelea. Lakini kikubwa advice ni kwamba msiwe na yale mambo like hey, mimi ndo mimi sijui nini. At least respect kwa familia zake, watoto wake, mke wake, ndugu zake, yeah. Lakini kama uko in that situation na unaona moyo wako hauna amani, do something about it, kwa sababu uwaga tuna roho ndani yetu ambaye anaongea na sisi. Hii topic ni pana, haiwezi kuisha. Kwa hiyo hizo ni some of the things ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye kufanya maamuzi ya either kubaki au kuondoka. Lakini narudia tena, it's either unachagua kubaki, it's either unachagua kuondoka.
Hizi mambo haziwezi kuisha. Utaondoka wewe, lakini kuna wengine watabaki. Sasa ni wewe kuamua unataka kuwa katika nafasi gani na unataka amani ya moyo wako kiasi gani au amani ya akili yako kiasi gani. Lakini pia haimaanishi hata pengine ukiwa mke hautakutana na vitu kama hivyo. Ukiwa mke utakutana na vya wewe kufight wa nyuma yako. Ukiwa hapo katikati una fight wa mbele na wa nyuma, na hamnaga wa mwisho. Kitu cha muhimu zaidi nadhani wanawake inabidi tujifunze, sometimes unavofatwa na mtu you are not better. You are not. Kwa sababu kama wengi walivyosema, kama wewe ungekuwa ni zaidi, alikuwa na uwezo wa kumwacha huyu mmoja then akawa na wewe tu. Kuendelea kumhold huyu mmoja means kuna kitu bado pengine huja kifikia. Ndio maana you are a plan B. Kwa hiyo ukiwa in that situation, please behave, hakikisha humdisturb huyu mwingine, humvunjie heshima huyu mwingine. Na kwa wanawake ambao sasa ndo nyie, ambao ndo sisi sasa tumeolewa, kuna muda pia na nyie acheni umetafuta, umeenda kumtafuta dada watu mwenyewe katulia, anajilia zake kimya kimya, umeenda kumtafuta, umeanza kumtukana, yeye ndo alimfuata mume wako. Tuacheni wanaume, sababu mwisho wa siku yeye hajamfuata mwanaume, na tuseme labda ndiyo kweli amemfuata. Siku hizi tunajua kidogo dunia imebadilika, wanawake na sisi tunatuma barua zetu za maombi. Haya, tuseme kamfuata mume wako. Mume wako sasa alikuwa ana uwezo wa kusema sitaki, ana uwezo wa kukataa, lakini mpaka amekubali, hayo ni makubaliano ya watu wawili. That means na mume wako ameplay part katika hayo makubaliano. So nadhani njia nzuri ni kujua una deal vipi kwanza na source, na source ni mume wako, yeye ndio yuko katikati hapo between nyie wawili. Kwa hiyo hizi habari za kufuatana, mnapigana, mnasutana, sijui mnafanyana nini, mnatukanana, mimi sitawahi kufanya, never never, kwa sababu ni ujinga, yaani ni ujinga. Wote nyinyi mko mtukati. Stress that man, trust me, utakuja nishukuru.